Habari za leo ndugu zangu Watanzania wenzangu, mimi naitwa Dr. Sece Malecela na ninakuja tena kwenu tuendelee kuelimishana na kupeana taarifa kuhusu chanjo hii ya Uviko 19. Leo clip yangu itajikita sana kwenye hizi habari potofu zinazoendelea kwenye mitandao, kwa sababu zimeleta taharuki na uoga. Watu wanaelewa kwamba kuna Uviko 19 na ugonjwa huu unaua, lakini wanaogopa kwenda kupata chanjo kwa ajili ya hizi taarifa. Kitu cha kwanza ninachotaka kukizungumzia ni hii ya watu kusema kwamba anaweka hela hapa na inakuwa kama kuna smaku, au anaweka balbu inakuwa kama inawaka, kwamba kuna kitu ndani ya ile chanjo inafanya hapa smaku au balbu kuwaka. Hiyo taarifa ni taarifa potofu na hizo habari si za ukweli. Kwa kawaida kama mtu unasema kwamba mwili wako umekuwa smaku, ina maana kwamba ukiingia mahali popote pale, basi kitu chochote chenye chuma kinatakiwa kuingia, sio tu pale ulipochanja, lakini mwili wako mzima utakuwa umebadilika kuwa smaku. Kwa hiyo huo ni usanii wanaofanya, hicho kitu sio cha kweli. Hiyo ya balbu nitawawekeni video kwenye Instagram muangalie muone. Huyo kaka ameelezea vizuri sana jinsi ambavyo hiyo balbu ziko hapa Marekani, ambao ukiiweka kwenye maji inawaka. Kwa hiyo wanachochukua wanapaka maji hapa, alafu anachukua ile balbu anaweka hapa, inawaka. Huo tena ni upotofu na ni usanii na ni watu ambao wanataka tu kuwatia uoga. Kitu cha kukumbuka muhimu sana ni kwamba mtu yoyote anayeweka balbu hapa au anayeweka hela hapa, yeye amepata chanjo, amejikinga yeye, amekinga familia yake, amekinga watoto wake. Kwa hiyo sasa ameshapata yeye kinga, anakuja sasa kukudanganya wewe ili usipate chanjo. Ugonjwa wa Uviko 19 unaweza kukupeleka kwenye umahututi na kwenye kupoteza maisha. Hawa watu wote wanaocheza cheza sanaa hapa wanataka kukudanganya, wao wameshajikinga. Swali lingine ambalo limekuwa linazungumzwa sana ni kwamba ndani ya ile chanjo kuna kitu ambacho kinaweza wakakutrack. Yaani kama hawa wa Marekani hapa wakaanza kukutafuta uwe huko uliko kwa kutumia kitu ambacho kimo kwenye hiyo chanjo. Hiyo taarifa ni taarifa potofu. Hicho kitu sio cha ukweli. Kama Wamarekani wanajaribu kutafuta mtu, wanaweza kutumia cell phone yako. Cell phone yako ina GPS ndani yake, na kama wanataka kukutafuta uko Njombe, uko Singida, uko wapi, wanaweza kutumia simu kukutrack. Kwa hiyo hawawezi kwenda kuweka kitu kwenye chanjo ambayo chanjo hiyo wamewapa watu wao. Sasa hivi kama nilivyowaambia, hapa Marekani watu milioni 170 wameshapata chanjo ya Uviko 19. Sasa waweke tracking kwenye watu wao wenyewe, hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Halafu pia mkumbuke niliwaambia kwamba chanjo hizi zinapitia Shirika la Afya Duniani na ni mpaka wakijiridhisha ndio hizo chanjo zinatumika. Chanjo ni nyingi sana, zimetengenezwa na mataifa mengi sana, lakini Shirika la Afya Duniani mpaka dakika hii limekubali chanjo 8 ndio ziende kwenye nchi zinazoendelea, ambayo Tanzania ni mojawapo. Na katika hizo chanjo 8, Tanzania tumechukua chanjo 5. Kwa hiyo ninaomba sana ndugu zangu wa Tanzania, msianguke kwenye hilo wimbi la watu kujaribu kuleta taarifa potofu za kuwaogopesha. Kuna wengine wanasema oh, mtakufa baada ya miaka 2, kuna wengine mtakufa baada ya wiki 2. Kama nilivyowaambia, mimi hii chanjo niliipata mwaka jana mwezi wa 12 na niko salama na namshukuru Mungu. Ili swala la kusema kwamba haya mataifa makubwa yanajaribu kuwapunguza duniani pia ni taarifa potofu. Watu wa hapa, watu wengine wamemtaja na Bill Gates kwamba na yeye yumo kwenye hilo kundi. Hawa ni watu ambao ni wafanyabiashara. Bill Gates anatengeneza pesa yake kwa kuuza vifaa vyake vya Microsoft. Hapa Marekani ameshafunika market yote, kila mtu hapa ana tablet, ana kompyuta. Kwa hiyo biashara yake sasa hivi inakwenda nje ya nchi, inakuja kwenye nchi za Afrika, inakuja kwenye nchi za Asia, ili aendelee kupata biashara. Kwa hiyo hawezi kutafuta mbinu ya kupunguza watu, kwa sababu yeye mwenyewe anategemea wingi wa watu kuendelea kupata biashara na kuweza kuuza bidhaa zake.
Halafu hali kadhalika mkumbuke kwamba mali ghafi zote za Afrika ndizo zinazokuja kwenye hizi nchi za magharibi. Kwa hiyo sukari, katani, kahawa, chai hawawezi kutupunguza duniani. Halafu nani atakuja kulima hiyo kahawa? Hivyo vitu na mali ghafi hizo zinategemea sisi wa Afrika. Kwa hiyo hiyo dhana ya kusema kwamba wanataka kutupunguza sio dhana ya kweli, ni taarifa potofu na ni watu ambao wanataka tu kuleta taharuki na kuogopesha watu kwetu kwenda kupata chanjo. Dawa zote tunazozitumia za sukari, za presha, za ukimwi zinatoka kwenye mataifa ya magharibi. Chanjo za watoto wetu zinatoka kwenye mataifa ya magharibi. Kama wao wangekuwa na nia mbaya, wangeweza kuumiza watoto wetu, kwa sababu tunachanja watoto wachanga nyumbani. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, naombeni msianguke kwenye hilo dimbwi, muende mkapate chanjo. Uviko 19 unaua. Asanteni sana kwa kunisikiliza na watakieni kila la heri.